Utumbo kule kwa ndani ulileta shida, kwa hiyo ukaleta kajipu hapa juu ya mshono kama kaupele. Kale kaupele kutumbuka tu kale, ukaanza kutoka usaha tumboni, unapitia kwenye lile tundu, usaha unanuka. Akalazwa hospitali hapa alipolazwa hapa pa Mwanza hapo, wakawa ni wanamjali, lakini dokta hapo akasema, kwa ninavyojua kwa Mwanza hii hakuna dokta kuweza kukutibu kwa masuala ya matumbo, utumbo. Ninayemjua yuko likizo. Angekuwa hayuko likizo angeweza kutibiwa hapa. Akiwa hospitali hapa. Ni mbaya sana. Kaka zake ndio alinipigia simu, ndugu zake.
Wewe ulikuwa uko
Dar es Salaam. Ndio nikamwamsha kaka yake, naye hivyo akachanga changa, ghafla ikatumwa hela, ikakatwa tiketi haraka sana, akapandishwa ndege akaitwa Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam tukaenda Ibrahim Haji, hospitali ya Wahindi. Ibrahim Haji wakampokea, wakamfanyia operation
Ya ngapi hiyo?
Ya 13 kama sikosei. Basi dokta mwenyewe akasema jinsi alivyolifungua tumbo la Hawa, kwanza aliogopa. Ni dokta mmoja wa Kirusi na Kihindi. Ni dokta mzuri sana wa mambo ya matumbo. Naambiwa enzi zile alikuwa ndo kwenye vita za Palestina sijui na wapi wapi, alikuwa ndo anashona watu matumbo. Kwa hiyo ni dokta mzuri wa matumbo, anasifika. Akasema mama, nilipofungua tumbo la mtoto wako niliogopa kwanza. Lakini nikasema Mungu, binti ameniamini mimi kwamba ninaweza nikamsaidia, basi nakuomba uniwezeshe mimi nimsaidie. Akamsaidia, na picha tunazo, wakanyomboa utumbo baada ya mwingine, wakafanya chambua, wakafanyaje, wakamshona. Tena haikuchukua muda mrefu sana, kitu kama masaa 5. Wakamtoa theater, akatumika pale siku 5, tukaruhusiwa. Kaendelea vizuri tu. Tulivyoruhusiwa tumekaa nyumbani, baadaye akasema mimi nataka kwenda Mwanza. Sasa hapa nafanya nini tena mama? Akaja Mwanza na mdogo wake yule, akakaa Mwanza. Akaniambia, mama, naanza kuota ndoto mbaya mbaya kwa kwamba ninachomwa visu kwenye utumbo, na nikiamka asubuhi nasikia maumivu makali sana kwenye utumbo. Mimi nikamwambia kaka yake, nikamwambia Bashiri, ameanza kuota ndoto mbaya, mimi naogopa, operation zimekuwa nyingi na sasa hatuna hela na Watanzania tutawachosha, mimi naogopa sana. Akasema mama, sasa tutafanyaje? Tutafute njia yoyote yule aje. Ndio tukatafuta njia, kaka akapata nauli, katuma, wakaja. Amekuja.
Mtazamaji, wanasema hujafa hujaumbika, lakini kwa stori ya mamake Hawa, huyu ni mama ambaye ana maumivu na uchungu na mtoto wake kwa mateso anayopitia, lakini inaumiza sana. Tunaamini kwamba hata kwenye Biblia tunaambiwa tusali, tutumie njia zote, daktari, maombi, chochote kinachowezekana kufanyika kifanyike kuokoa maisha. Hawa ameteseka sana. Tunaendelea kumsikiliza mama. Asubuhi mliamka mkakuta utumbo
Asubuhi. Usiku mimi huwa nina tabia ya watoto wangu wamelala, kama ni mgonjwa au naenda namwangalia angalia. Vipi mama Marima mama yetu alikuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo kama amenirithisha. Ilikuwa ni kama saa 8. Kwanza nina tabia ya kuamka mimi kufanya ibada muda hiyo. Nimeamka, yeye Hawa alikuwa amelala sebuleni, mimi nimelala chumbani na yule binti yetu, binti yangu wa mwisho. Sasa nikaamka nikaenda kumwangalia, nikamshikashika, nikamwona kama amechemka chemka kidogo. Nikamwamsha, Hawa, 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 akashtuka. Akamwambia unajisikiaje? Akasema najisikia kama tumbo langu linaniuma sana kwa ndani. Akatoka akaenda kujisaidia haja ndogo, akarudi. Hajui kama kachana tumbo.
Alivyoamka kwenda kujisaidia hakuna chochote kwamba tumbo limechana.
Alikuwa amevaa belti. Alipotoka India alipewa belti. Lakini sasa akasema mama, nasikia maumivu makali sana tumboni. Nikamwambia labda huo mkanda umekubana sana. Kwa Ufungua mkanda Flora mwanangu, ulikuwa haupo lakini malaika wako alikuwepo. Tumbo limechanwa lote, damu fresh mbichi inavuja. Nilikuwa nimesimama, nilikaa kwenye kochi kama nilitamani kama nipige kwanza nipige kelele.
Yeye mwenyewe alikuwa anajua na
Hajui kitu kama hicho. Kwanza alibaki hivi. Yaani kujiangalia vile, yani kushangaa. Ndoto inakuwa ni kweli. Nikaenda kumngojea kaka yake. Nikamwambia Bashiri, Bashiri. Na mama, kuna usalama? Nikamwambia njoo. Kufika nikamwambia muone mdogo wako. Kumwangalia tumbo mwa, yani dada Flora, tumbo mwanangu limechanwa.
tumbo lilikuwa limechanwa ile sehemu ambayo alikuwa
Chanwa tena wanachana pale pale kwenye nyuzi paliposhonwa. Tumbo liko mwa, damu mbichi mbichi inavuja. Nikamwambia vaa mpira haraka sana, bakteria wasifanyeje, wasiingie. Usiku wa kulalika tu. Sasa kijana wangu akaanza kumpiga piga picha, anawatumia wana ndugu, jamani duniani kuna uchawi. Ha, amekatwa tumbo usingizini. Jamani, kweli duniani kuna uchawi. Ha, amekata tumbo usingizini, anawatumia baadhi ya familia wanao. Basi tukaamka asubuhi tukaenda Ibrahim Haji. Ibrahim Haji wanataka PF3. Sasa PF3 sisi tutamshtaki nani? Hatujaona mtu, ni usingizini mtu ameota na kitu kimetokea. Sasa utamshika nani, wewe au nani? Kijana wangu.
ile chana iliyochana ilichana kama kisu
Yaani ni kisu da Flora, yani wale watu naona walio mchana wana experience.
ndani ya mkanda
Mkanda haukutoboka hata tundu, mpaka leo hauna tundu. Mkanda hauna hata tundu la kuchanwa, lakini tumbo limechanwa. Umenielewa vizuri? Ibrahim Haji akataka PF3
ya polisi
ya polisi, tayari choo ikawa imeshaanza kupita tumboni. Tukawaeleza, unajua watu wengine vitu kama hivyo wanaona kama vile simple. Unajua mtu kama hujaguswa utachukulia rahisi sana. Lakini kijana wangu akaenda polisi, akaeleza kila kitu. Polisi wakasema serikali kweli haiamini vitu hivi kama vipo, lakini vipo, tutakusaidia. Wakampa PF3. Tukaipeleka hospitali, akaanza matibabu, tukalazwa pale Ibrahim Haji. Basi tukakaa huku tunasubiri tupate pesa afanyiwe operation. Alifikia kutoa funza wadogo wadogo. Mimi sijaona, mimi ndio nimeona kwa mtoto wangu kuona mtu akiwa hai anatembea anatoka funza tumboni. Vifunza vidogo vidogo vile vyeupe. Vilifikia kutoka kwa binti yangu. Tukaomba msaada kwa Watanzania. Mama mmoja aliguswa, akaniita, akanipigia simu mida ya magharibi. Akaniambia nimeona kwenye mtandao, njoo kwangu niko sehemu fulani. Nikaenda. Akanikabidhi 1,500,000. Akasema hii ndio ninayo kwenye handbag yangu. Ningekuwa nina zaidi ya hii ningekupa. Ila usimwambie mtu, hii ni sadaka yangu. Usinitaje. Nikasema siwezi kukuharibia sadaka yako. Akanipa hiyo hela. Na Watanzania wakaanza kuchanga. Waliojaliwa mwenye 100, mwenye 200, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 100,000. Umeona eh? Hatimaye ikapatikana hela ya kufanyia operation. Wakati tumeshaishiwa sasa da Flora, tutafanya nini? Tukatoa hela ya operation. Daktari akaniambia, mama, mimi ni daktari, lakini daktari mkubwa ni Mungu. Kwa kesi ya mtoto wako tunaingia theater saa hizi, usije ukashangaa tunatoa kesho asubuhi. Ilikuwa ni saa 8:01 siku ya Jumamosi mchana.
mchana
Wakaingia theater, mimi nikabaki tunalia, nawaza mwanangu sio atatoka salama. Nikawa sina amani kwa kweli Flora, mwanangu, nikawa sina amani kabisa. Lakini kwa uwezo wa Mungu saa 5 kama na robo
usiku
usiku wakamtoa theater, wakamuingiza ndani. Tukahangaika na maumivu, maana dawa ilivyoisha ile maumivu yakawa ni makali sana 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 sana, mpaka akawa anachoma sindano za pethidine ndo zikawa zinamsaidia. Na wakawa wamemkata utumbo, wakaniita wakaniambia, mama, tumekata utumbo wa mwanao hapa, nimeuona mwenyewe Uliokuwa umeharibika. Nikasema sawa, yote ni mipango ya Mungu. Cha msingi mwanangu apone. Tukakaa siku 5 hivi akaanza kuumwa tumbo sana
Tena.
Tena sana. Yaani akaumwa tumbo mpaka anavua nguo, kamasi zinavuja, anatapatapa, anahangaika, jamani mama, mama, mama niokoe mama, nakufa mama. Ambia mwanangu nitakuokoa na nini? Mimi namwambia tu Mungu aliyoko juu. Sina jinsi ya kukusaidia mwanangu. Mpaka anataka kutoka nje kukimbia tunamshikilia. Umenielewa? Basi madaktari wakakaa kama saa mawili wanadiscuss watamsaidiaje, wakachukua dawa za theater wakamchoma. Akapata usingizi akalala. Kwa hapo tukaendelea vizuri mpaka tulivyokuja kuomba ruhusa. Tukarudi nyumbani.
Wakati huo kidonda kilikuwa kinaendelea
vizuri. Vizuri. Tena sijui tulikaa pale siku 10. Sijui alikuwa ameshamtoa na nyuzi nadhani kitu kama hicho. Tukarudi nyumbani.
Poleni sana mama, pole pia kwa kumuuguza binti yako, lakini pia nikupongeze, wewe ni mama jasiri na tunaambiwa siku zote hapa duniani hakuna kama mama. Hebu jaribu kuchukua sasa hivi ufikirie kama Mwenyezi Mungu angekuwa amekuchukua kabla ya mateso ambayo Hawa anapitia. Nani angebeba huo msalaba?
Hawa angekuwa amekufa. Hawa angekuwa amekufa.
Pole sana mama. Mlivyorudi nyumbani alikuwa anaendelea vizuri, kidonda kinaendelea vizuri. Nini kikatokea tena?
Tulipokuwa nyumbani akawa anaendelea vizuri, kidonda kinaendelea vizuri. Sasa lakini sasa cha kushangaza ambacho sijui siri ya Mwenyezi Mungu ni nini, binti yangu mdogo ambaye ndio wa mwisho, mara nyingi kila tukio linalotaka kutokea kwa Hawa au kwa familia au kwa mtu yoyote ambaye anaanza kukiona yeye, halafu anakitamka. Anasema mama, mimi nimeona Hawa atafanyiwa hivi na hivi na hivi. Sasa kama siku ambayo tuko hospitali, hiyo siku ya 5 alivyoumwa sana tumbo huyu, tumbo mpaka anavua nguo. Yaani haangalii nani yupo nani hayupo. Makamasi yamejaa uso mzima, analia kwa maumivu, jicho limemtoka. Huyu binti yangu usiku alitokewa na wanawake hawa. Wakamwambia, hivi utajisikiaje kuona umepigiwa simu asubuhi Hawa kafa hospitali? Yeye akamwambia nyinyi kina nani mpaka muue Hawa? Wakamwambia wewe ni kiherehere. Wewe ndio unafaa tunashinda kukamilisha si kazi yetu. Sema tukupe kitu gani ili tuachie, hii ni mbuzi yetu.
Aliwakosea nini?
Ni mashangazi ambao yani wanataka kumchukua kafara Hawa. Wameisha hapa, ni lazima wamchukue kafara. Hiyo inafahamika hata kwa familia, hata kwao, hata baba yake anajua, hata wote. Na baba yake aliniambia kabisa, mama Hawa si kwetu mamani ni wachawi sana. Sana. Mimi nimeshafanya dua mpaka za vichinjo nimeshafanya. Sasa nikapigiwa simu na Mtanzania mmoja aliyeguswa tu na yeye. Huyo kijana akanipigia simu, mama salamu alaikum, nimeona kwenye mtandao dada yangu anaumwa, mama mimi hunijui wala sikujui. Na mpaka leo mimi simjui sura yake huyo kijana. Akaniambia lakini mama umeshajaribu upande wa pili? Nikamwambia mwanangu nimeshajaribu, lakini kumpata mkweli wa kukusaidia ndio kazi, na yote hayo yanahitaji fedha. Akaniambia mama, mimi kuna mtu nitakupa namba yake ambaye amefanya kwa mdogo wangu mimi. Mdogo wangu mimi alikuwa ameenda harusini. Alipokuwa ameenda harusini hakurudi nyumbani. Kumbe kachukuliwa kafara, kachukuliwa kafanywa kintunge. Siku 7 tunatafuta mtu atumuone. Tukaenda kwa huyo mtu tuliopewa namba yake. Tulivyoenda kwake akaniambia, akatuambia poleni sana. Ndugu yenu huyu kachukuliwa Msukule. Atarudishwa nyumbani, mimi nitawapa dawa, atarudishwa nyumbani lakini atakuwa ni maiti. Ila hiyo maiti ileteni kwangu. Umenielewa eh?
Yule ndo anakuhadithia sasa.
Ehe, huyo kijana ananihadithia, huyo anaitwa Ramadhani.
Hiyo maiti leteni kwangu. Basi kweli wamekaa siku ya siku, wanafungua mlango asubuhi sana, kuta maiti mbele ya mlango. Wakaichukua hiyo maiti, wakaambiza jamani fulani fulani, wakaanza kulia, wakachukua maiti wakapeleka mpaka kwa huyo kijana ambaye yuko Tanga. Huyo kijana alipofika kule akampokea kama maiti vile vile. Kwa makarama aliyopewa na Mwenyezi Mungu akachimba kaburi. Ananisimulia huyo mwenye mdogo mtu huyo, wakamweka mdogo wake humo. Walipomweka mdogo wake humo, akafanya anavyojua. Kufanya anavyojua mamjonjo yake, yule mtu akaonekana ule umauti wa msukule umemtoka. Tunajua mwenye sifa ya kuhuisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hawa wengine anakuchukua tu, mnaona amekufa, kumbe mtu hajafa, waenda kumtumikisha wanavyojua wao. Basi wakaona yule mtu anaonekana kama kutikisika, kufanyaje? Na lakini hawezi kuongea. Akawaambia, nunueni mbuzi mwekundu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.